Bila shaka nataka tuelekee Kwale sasa kuzungumza naye Tobias Chanji ambaye anazungumza na mmoja wa makasisi kuweza kusikia kauli zao kuhusiana na itikadi kali hususan za kidini, ambapo waumini wanashauriwa ama wanaweza kupewa maelezo ya kidini kwamba unahitajika kufunga kwa siku 40 bila kula na kunywa, ama unaambiwa kufunga siku 50 bila kula na kunywa, na mambo mengineo mengi ya kidini ambayo yanaambiwa waumini. Lakini je, huu ndio mwongozo wa kweli? Takuwa pia nikizungumza naye Steven Juma hapa ambaye ni kasisi na ni mchungaji kusikia kauli yake. Lakini kwanza kule Kwale, Tobias Chanji, wanasemaje kuhusiana na swala hili?
Naam, shukrani Eric. Kumbuka kuwa pia kando na eneo la Malindi katika kaunti ya Kilifi, vilevile huo mwaka jana wakati maswala ya Shakahola yaliibuka, Kwale pia ilikuwa miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa na waumini ambao walikuwa na hii itikadi kali. Hiyo juzi tumeweza kuzungumza na Josephat Biwott ambaye ni kamishna mkuu wa kaunti ya Kilifi akilaumu ule msitu wa Chakama ambao haujatumika kwa muda mrefu sana, akisema kuchipuka kwa hivi majuzi kwa kupatikana kwa maiti ya mtu mmoja wa umri wa makamo vilevile kunahusishwa na masuala ya itikadi kali. Na kwa sasa nitakuwa nazungumza na mhubiri mmoja katika kijiji cha Mwamanga, eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, kutuelezea tu ni kwa nini Wakristo, si Wakristo lakini kwa nini Wakenya kwa siku za hivi karibuni wameanza kuwa na imani hii na itikadi kali.
Kwa majina ni Bishop Nicholas Misango Shitambanga. Mimi ni wa kanisa la The Lord's Promise Church nikiwa maeneo ya Kwale County, lakini Msambweni constituency.
Pale mnafunga kwa siku 100.
Kwanza nitapata kusema ya kwamba ni huzuni zaidi kwa wale ambao wanapoteza maisha kupitia kwa itikadi kali zinazotolewa na baadhi ya madhehebu ama baadhi ya watu wanaojiita wachungaji. Jambo ambalo naweza sema ni kwamba katika kila kitengo ndani ya maisha utapata watu ambao wanaenenda kulingana na haki ama na sheria ya kitengo hicho, lakini utakuta wengine ambao wanajiingiza katika kitengo fulani ambapo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe ama kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Kwa mfano utakuta ya kwamba ndani ya kazi ya uchungaji, maana kuna mwito unaotoka kwa Mungu na kuna wale ambao wanajiingiza ndani ya kazi ya uchungaji kwa sababu ni tamaa ya mioyo yao. Kwa hivyo utakuta watu hao wawili wana utofauti mkubwa. Kuna yule ambaye atafata sheria ambazo ni sheria za Mungu, atafata maandiko kupitia kitabu cha Mungu kitakatifu, lakini hao wengine wamepata wanadamu saa hii katika hali ya maisha ni ngumu, katika hali ya kujidumisha kwamba atakula nini, atavaa nini, ataishi namna gani, imekuwa ni ngumu. Na ndio maana unakuta wanadamu wengi, hususan nitasema kwa ajili ya Wakristo, wengi wanataka mambo ya haraka, wanataka miujiza, wanataka kutendewa mambo katika njia ambayo wao wenyewe hawatasumbuka, hawatatoa jasho. Na sasa hao wamekutana na wachungaji ama watu wanaojiita wachungaji ambao kwa sababu ya malengo yao wenyewe wanaweka sheria ama mambo yao ambao itanasa hawa Wakristo ambao wamekosa mwelekeo. Kwa hivyo jambo la hizi itikadi kali inafaa kwanza lipate kuchunguzwa, lipate kufuatiliwa, hususan katika kila maeneo. Kuna kama hapa Kwale tunayo Pastors Fellowship ambao kila mchungaji ni lazima aingie katika Pastors Fellowship mahali alipo, na hii Pastors Fellowship itapata kuchunguza huyu mchungaji, mienendo yake ikoje, anaendeshaje mambo ya Mungu ndani ya kanisa hilo. Kwa hivyo nashukuru sana KTN, maana kwa kufuatilia mambo kama haya wengi wanapata kuhamasishwa na wanajulishwa. Asante sana Bwana Tobias kwa jambo hili, na Mungu awabariki na tubarikiwe.
Shukran na kubariki nawe pia hapa mhubiri. Naam, ni mhubiri Nicholas akituelezea tu kuhusiana na jinsi ya swala ibuka tu la itikadi kali ambalo limekuwa likienea katika zaidi ukanda huu wa pwani, japo na kanda zingine katika taifa zima la Kenya. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji kwa kauli hizo na kusikia sauti ya mhubiri. Nianze na wakili kwanza.